Kwa muda, mambo vipi?
Poa anko, vipi?
Kwema?
Kwema.
Hongereni kwa ushindi.
Asante sana.
Tuambie ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Young Africans mlikuwa mnahitaji zaidi ya alama tatu.
Mchezo ulikuwa ni mgumu kweli na ilikuwa una pressure kubwa, lakini mwanzo mwalimu alituambia hata mkipata pointi goli, mkipata goli moja lakini mpate pointi tatu uhakika, lakini hizo goli nyingine zilikuja tukapata nafasi tukafunga.
Ugumu ulikuwa wapi kucheza dhidi ya Waarabu?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu wao wenyewe Waarabu walikuwa wanacheza vizuri, wanacheza kwa tactical discipline.
Waarabu ni hawa Belouizdad ni wapinzani wa namna gani pengine leo hii?
Walikuwa wagumu, lakini walikuwa wagumu na sisi tulikuwa wazuri zaidi.
Zungumzia goli lako lilofunga siku ya leo likiwa goli la kwanza kabisa. Moment ilikuwaje, lakini pia furaha yako?
Na furaha kubwa kwa sababu hii ni mashindano makubwa Champions League, sio ligi ya ndani, ni Champions League. Kwa hiyo na furaha kubwa kwa kuifungia timu yangu, yani kuifungulia njia timu yangu mpaka kupata magoli 4.
Wanasema ni kama tayari hivi robo finali wananchi mmeiona. Furaha ikoje muda?
Furaha iko kubwa kwa sababu kwenda kucheza robo final Champions League sio mashindano madogo. Kwa hiyo tuna furaha kubwa kama si wachezaji, nataka tukacheze mechi kubwa, kwa hiyo tumepata furaha kubwa.
Unaandika historia ukiwa na Young Africans, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana, namshukuru Mungu kwa kuwepo Yanga Afrika kwa sasa.
Nini siri ya performance yako kwenye mechi za hivi karibuni? Umekuwa ukianza kuwafungia wananchi na wengine wanamalizia.
Ni kujituma tu kutoka kwenye jukumu langu kuingia kwenye jukumu jingine, kwa sababu mwalimu anavyotaka mimi nicheze kama midfield, lakini kuna muda niwe kama winga. Kwa hiyo ni kujituma tu kuingia kwenye, kuongeza kwenye boksi, nafanikiwa kupata riski.
Simu zimepokelewa?
Mapema tu shemeji yako kapokea nyumbani.
Na maana akapokea simu.
Mapema tu maana.
Mpe hai.
Haya sawa.
Shukrani sana.